Namna alivyokuwa anacheza kwenye kikosi cha Al Hilal, ana uwezo huo, kwa sababu ukimwangalia ni miongoni mwa magolikipa ambao wana uwezo mzuri, kwamba kwanza ni mrefu. Urefu wake ameweza vizuri kubalance kati ya sehemu ya juu ya mwili wake na sehemu ya chini ya mwili wake. Kwa hiyo study case imeonekana kwa namna ambavyo amekuwa na uwezo wa kucheza baadhi ya penalty kwa kutumia miguu, lakini ana uwezo wa kucheza penalty kwa kutumia sehemu ya chini ya miguu yake, kwa maana ya mikono na miguu yake yote yote kwa ajili ya kucheza penalty. Lakini pia catching, uwezo wa kudaka mipira, ana uwezo mzuri wa kudaka na kupunch, kuipunch mipira iende kwenye sehemu ndefu. Huo wa kudaka pamoja na kuiondoa mipira ya hatari inapokuja golini, hiyo ni majukumu mama kwa golikipa yoyote. Na ukiangalia sasa hivi Aishi Manula ni miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya kazi kama hizo tu, ila changamoto kutoka kwake, kwa maana kwamba kila mchezaji ana upande wake mzuri na upande wake mwingine ambao wa udhaifu. Ule upande wake wa udhaifu, kwa upande wake Issa Fofana sio golikipa ambaye ana footwork nzuri. Kwa namna ambavyo Simba sasa hivi inacheza kwa kuanzisha mashambulizi kuanzia chini, unategemea kuwa na golikipa ambaye ana footwork nzuri na yeye pia kuwa anatumika kwenye kuanzisha mashambulizi kuanzia chini. Labda Simba ibadilishe staili yake ya kiuchezaji ili kuweza kumaccommodate Issa Fofana kwenye kikosi chake. Lakini so far ni miongoni mwa magolikipa ambao wana uwezo wa kufanya majukumu mama ya msingi kwa golikipa kama ambavyo anavyoweza kufanya. Na imeongezeka kitu kingine cha faida kwake yeye ni ule uwezo wa kuwa golikipa mrefu, lakini kusave mipira ya juu na kusave mipira ya chini kwa wakati mmoja. Ni mara chache sana kuwapata magolikipa warefu ambao wamebalance sehemu zote mbili, juu na chini, wote wakawa na ubora huo. Na sasa hivi pia utakumbuka pia kwenye context hiyo aliwahi kuwepo Abel Dhaira kwenye kikosi cha Simba. Abel Dhaira alikuwa ni golikipa mrefu, lakini alikuwa na shida ya mipira ya chini, alikuwa anafungwa sana magoli ya chini. Kwa Issa Fofana akaweza kumpata sasa hivi kipindi ambako Aishi Manula anakosekana kwenye kikosi, lakini magolikipa wengine wawili, Beno Kakolanya inatajwa kwamba ataondoka, haijulikani mpaka mwisho wa msimu, lakini uzoefu wa Ali Salim bado hauko kuweza kumtumia kwenye games kubwa kwake yeye na uzoefu aliokuwa nao, lakini bado ni golikipa ambaye ametumika, ana ule uzoefu wa kushindana katika games kubwa, anaweza akawasaidia kwa kipindi hiki ambacho Aishi Manula atakuwa amekosekana kwenye kikosi cha Simba.
Itakuwa rahisi vipi kwa Al Hilal kuweza kumwachia Issa Fofana kwenda Simba?
Uwezekano umebaki kwenye sehemu moja tu, ni ile hali ya kisiasa ambayo inaendelea nchini kwao, kwa sababu unajua sasa hivi muda mrefu ligi imesimama na haieleweki namna lini inaweza ikarudi. Sasa kwa namna kwa golikipa ambaye anahitajika kucheza, lakini pia akawekewa fedha nyingi na ushawishi kwake yeye na kutumia kigezo kile, kwa sababu mchezaji yote anapenda apate game time, na akikosa game time kule Al Hilal manake ana uwezo wa kuipata Simba Sports Club. Hiyo inawezekana ikawa ni sababu ya msingi ambayo Simba, ama sababu yenye nguvu ambayo Simba inaweza wakaitumia moja kwa moja kumleta kwenye kikosi. Lakini kama ligi kwao itarudi, basi Simba inahitaji kuwa na ushawishi wa ziada na nguvu ya ziada ili kuweza kumpata.
Ni uamuzi sahihi kumchukua Issa Fofana ama kuna golikipa mwingine nafikiri iko sokoni ama hata ipo kwenye timu Simba wanaweza kumchukua akawa na mchango mkubwa ama kuvaa viatu vya Aishi Manula ikiwezekana kumzidi zaidi?
Kwa sasa hivi kumwangalia yeye peke yake, kwa sababu ndio mtu ambaye wamehusishwa naye na kuweza kumscout na kumuona kwa muda huo, manake wamejiridhisha baadhi ya vitu kwa wao kumuhitaji na kuingia naye kwenye kikosi. Yes, ni sahihi, kwa sababu kuwapata magolikipa ambao wenye performance ya juu kwenye ligi za nje waje kwenye ligi ya Tanzania ni ngumu sana. Unatakiwa uwe na ushawishi wa ziada, hasa katika nafasi yenyewe ni ya goalkeeper, ya goalkeeping, unahitaji kuwa na ushawishi wa ziada. Utakumbuka Azam FC ilikuwa na magolikipa wawili sasa hivi, magolikipa wawili wote kutoka nje ya nchi, lakini mmoja alishindwa kufanya kazi vizuri pamoja na kuwa wamemscout na kumstudy kwa muda mrefu. Kwa huu ni uamuzi sahihi kwa malengo ya kwanza, uwezekano wa kuwapata magolikipa wenye profaili kubwa, lakini engo ya pili ni kwamba uhakika wa huyo golikipa mwingine ambaye utakayemleta kwenye kikosi chako kwamba ataweza kuingia moja kwa moja kwenye kikosi na kuweza kukusaidia, niyo ni ngumu sana, ni swali ambalo gumu sana. Tumeona hata mbele huwa wanafeli sana, lakini kwa kumpata yeye golikipa ambaye tayari wameshamuona na washajua baadhi ya mapungufu yake, uwezo wake, itakuwa ni rahisi sana na utakuwa ni uamuzi sahihi sana, kwa sababu ndiye ambaye aliyokuwa nao. Na siku zote kwenye sajili bora ni ile sajili ya kuendelea kuwa keep kwanza wale wachezaji wako bora, alafu kitu cha pili ni kuweza kufikiria ama kuangalia sajili zingine za wachezaji wengine bora kutoka sehemu zingine, lakini kwanza yule ambaye wenye uhakika naye na uliyemjua.
Kwa kumalizia, ni sahihi Simba kubaki na Ali Salum na kumwacha Beno Kakolanya aende zake?
Hapana. Ali Salim alikuwa ni golikipa ambaye kwanza kama anakuja golikipa namba 1, kwa maana anakuja Issa Fofana, lakini yupo Aishi Manula. Kubaki na Ali Salim kwanza atakosa ule muda wa kucheza uwanjani, kitu ambacho kwa kipaji cha kijana unaendelea kumdidimiza, na kwa muda mrefu aliyokuwa amecheza pale alikuwa amekosa game time. Yule kwa magolikipa ama kwa nature ya uendeshaji wa magolikipa, pengine unaweza ukamtoa kwa mkopo akaenda sehemu akatumia muda wake akakua, baada ya kukua ukamrejesha kwenye kikosi. Lakini kwa issue ya Beno Kakolanya, yeye mwenyewe ndio ameshaanza kutoonesha nia ya kubaki kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo Beno Kakolanya unaweza tukamwachia aende, lakini Ali Salim unaweza ukamtoa kwa mkopo akaenda sehemu akatumika kule akaongeza uzoefu, then baada ya kuwa amekomaa akarudi kwenye klabu ya Simba. Lakini wakati huu ambako Ali Salim anakomaa, Beno Kakolanya ameshaonesha nia ya kuondoka, kwa hiyo ataondoka obviously. Unahitaji kuwa na golikipa ambaye atakuwa yuko katika level za kiushindani ili kuweza kufanikisha malengo ambayo klabu imejiwekea.